Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Rabsha rabsha kidogo.
Rabsha rabsha, lakini hizo huwa zinatokea kwenye pindi matokeo ambapo yanakuwa si ya kupendeza, hazikosekani.
Ni kweli na ni kawaida kabisa, kwa sababu huwa watu lazima mnatofautiana mitazamo kwenye changamoto. Mara nyingi mitazamo lazima iwe tofauti. Unakuta baadhi ya mashabiki, utakuta kuna upande wanaojaribu kutuhumu kutokana na matokeo, hizi pande pengine nyingine hata za uongozi, ukakuta kila mmoja anaamini mwenzie kuna mahala hajafanya kitu vizuri, ndio maana hali inatokea. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea. Muhimu ni namna sasa yani ukomavu ni kuipokea hii hali na kujaribu kukabiliana nao kwa mtindo ambao ni positive nadhani.
Tendo rafiki.
Ndio maana halisi ya ukomavu.
Na nimeona watu wengi kama wanaanza kumtafuta mchawi, na unajua mashabiki wengi hawaamini katika mabadiliko ama katika subira. Wengi wanatamani waone leo kesho kinafanyika, kinawezekana.
Yeah, wapo ambao wanamsema vibaya mwalimu. Kila mmoja anajaribu yani ni shutuma ambazo zinatupwa maeneo mbalimbali.
Wachezaji, uongozi.
Kwa hiyo inawezekana katika wakati huu, inawezekana kabisa kwamba kila mahala kukawa hakuwezi kupatikana ule ubora wa 100% kwa sababu bado ile chemistry kiujumla haipo. Si chemistry haiwi tu kwa maana eti baina ya mchezaji na mchezaji kuelewana uwanjani, hata uongozi na mwalimu, mwalimu na benchi lake la ufundi, kwa sababu ukiangalia ni benchi la ufundi ambalo walio wengi amewakuta pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji muda ili viweze kuzungumza lugha moja, viweze kuwa na mtazamo unaofanana. Haiwi kitu rahisi Mkazuzu. Timu ya wachezaji kwa mfano unapewa kikundi cha wachezaji 25, kuset mindset za wachezaji wale zifanane na kile ambacho wewe kama mwalimu unakihitaji. Sio kazi ya siku moja au siku mbili, ni kazi inayohitaji muda ili kuweza kujenga kile ambacho kinachotakiwa. Kwa hiyo muhimu wana Yanga wawe wapole, wawe na subra, ndio maisha ya mpira.
Sawa. Bwana, jana baada ya Polisi Tanzania kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting, hii leo kupitia kwenye peji ya Polisi Tanzania nikakutana na taarifa ambao walikuwa wameitoa kwenye vyombo vya habari, na taarifa ambayo kama ilikuwa inakanusha malalamiko ama taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa na msemaji wa timu ya Ruvu Shooting Masau Bwire. Naomba nisome taarifa hii kwa namna ambavyo imesema. Taarifa kwa vyombo vya habari. Klabu ya Polisi Tanzania inapenda kukanusha taarifa zilizotolewa na msemaji wa Ruvu Shooting ndugu Masau Bwire kupitia vyombo vya habari akituhumu klabu yetu kuhusika na vurugu kabla ya mchezo wetu wa Februari 22 katika uwanja wa Ushirika Moshi. Tuhuma hizo ni za uongo na zina lengo la kuchafua taswira ya timu yetu ambayo tangu imefanikiwa kupanda kwenye ligi kuu, kucheza ligi kuu ya Vodacom, imekuwa ikipendwa na mashabiki kutokana na uwezo wake wa kucheza mpira mzuri na wa kuvutia. Ukweli wa tukio la jana ni kwamba timu hiyo ya Ruvu Shooting ilifika katika uwanja wa Ushirika na kutumia mabavu kuingia kupitia mlango usio rasmi na ambao unatumiwa na mashabiki kuingia uwanjani hapo. Hata katika kikao cha maandalizi ya mechi, yani pre-match meeting, timu hiyo ilielekezwa mlango rasmi wa kuingilia ambao pia unatumika na timu zote zinapokuja Ushirika katika lakini walikaidi na kutumia ubabe ambao ulisababisha tafrani ambayo ilipelekea baadhi ya wasimamizi wa mapato kuchaniwa nguo zao na mashabiki wengine kuingia bure bila kulipa kiingilio. Katika taarifa hii tunamtaka ndugu Masau Bwire kuacha mara moja kutoa tuhuma zisizo na ukweli juu ya klabu yetu, hasa ukizingatia hata uwanjani kwenyewe hakuwepo. Vile vile tunaiomba bodi ya ligi kumchukulia hatua kali kutokana na kauli zake ambazo zinachafua taswira na maendeleo ya mpira hapa nchini, pamoja na kuaminisha umma kuwa walifanyiwa vurugu wakati wao wenyewe ndio walioanzisha vurugu kabla ya mchezo huo. Imetolewa na Robert Munisi, makamu mwenyekiti Polisi Tanzania Football Club, tarehe 23 mwezi wa pili 2020. Hiyo ndo taarifa ambayo imepostiwa na
Na kwenye page ya Instagram ya polisi.
kwenye peji ya Polisi Tanzania. Sasa baada ya taarifa hizi mimi nikasema nimtafute Masau Bwire kujua hii imekuwaje, yani mbona malalamiko, mbona yeye anatuhumiwa na kuwepo Moshi, labda changamoto ni nini ama ni kitu gani ambacho kilitokea hapo jana Masau?
Sisi Ruvu Shooting, nadhani Watanzania wanatujua, tuko kwenye ligi muda mrefu. Hebu tafakari, chunguza, ni wapi uliwahi kusikia kwamba Ruvu Shooting tumefanya fujo, Ruvu Shooting tumechana nguo za wakatisha tiketi, Ruvu Shooting tumeingia mlango mwingine, mlango kwa kuruka? Mchezo wowote tangu tuwepo kwenye ligi, tangu tuanze kucheza mpira, wapi ulisikia hayo? Kwa nini ije iwe polisi? Hebu wajaribu kuweka haya mambo sawa na wajirekebishe, kwa sababu haya wanayoyafanya si ya kimpira. Ilikuweje? Kwanza, siku moja kabla ya mchezo, timu yetu imeenda pale kwa ajili ya kufanya mazoezi, wakasema lango kuu halifunguliwi na huo mlango hautafunguliwa, piteni geti dogo. Hatukubisha, wachezaji wetu wakapita geti dogo kama walivyoelekezwa kwamba hili geti halifunguki na halitafunguliwa. Tumeingia ndani, kufika kule ndani tukawakuta wanafanya mazoezi, fanya mazoezi pale, wakaja wakatuambia nyie mnakujaje tena? Wanamwambia, wanamfesi mwalimu, wanamwambia nyie mnakujaje bila kutupigia simu wakati na sisi tunafanya mazoezi? Mwalimu alichowajibu katika hali ya kawaida tu kwamba sisi kwa kanuni hii siku yetu leo, labda nyie ndio mngetujulisha kwamba jamani, kwa muda fulani tutakuwa na mazoezi, labda mtuvumilie, tukimaliza ni muda tu mfupi mje muendelee, lakini unatuambia sisi tukupigie simu. Basi mwalimu akasema haina shida, sisi tutakaa, nyie fanyeni mazoezi, mkimaliza kama muda utakuwepo basi tutafanya. Sasa tutafanyaje? Basi mwalimu akachukua vijana wake akawapaki juu. Baadaye nadhani kwa kuona aibu au vinginevyo wakaondoka, tukafanya mazoezi. Jana wakati sasa timu inaingia, kwa sababu tayari tulishaambiwa kwamba lile geti kubwa halifunguliwi. Tulichofanya, timu ilienda moja kwa moja kwenye lile geti tuliloelekezwa, na tayari nusu ya wachezaji na mwalimu na mmoja wa mkuu wetu wa msafara walishaingia ndani. Akaja mtu anaitwa Robert. Huyu Robert ni mtu mbaya sana, polisi wamwangalie, atalibia, atailetea sifa mbaya timu ya polisi, na yeye huyo ndiye aliyeanzisha vurugu. Anaitwa Robert, anajiita yeye ni makamu mwenyekiti wa polisi Tanzania. Na ukiangalia hiyo barua anayoisambaza kaiandika yeye. Tangu lini ukaona makamu mwenyekiti anaandika barua ambazo zinatakiwa ziandikwe na watendaji? Kwa hiyo anajaribu kufanya hivyo kupotosha umma wa Watanzania na kuonesha kwamba polisi hawakufanya kitu chochote kibaya kwa Ruvu Shooting. Sasa mwalimu mkuu wa msafara na wachezaji nusu wako uwanjani, akaja Robert akafika akawaambia kwamba nani, kawaambia mwingilie hapa, rudini, tokeni nje. Mwalimu akamwambia sasa tunatokaje nje wakati sisi tumekuja kucheza mpira? Na jana mlisema lango kuu halifunguki, tupitie mlango huu ambao tumekuja moja kwa moja ili tuingie, na tumeingia. Sasa unatutoaje kwamba tusiingie au hautaki tucheze mpira? Tokeni nje. Sasa pale wakaanza kuwasukuma wale viongozi. Mwalimu akakabwa kwa nyuma, amekabwa kwa nyuma, akaanza kuvutwa nguo yake, vifungo vyote vikaondoka. Kuna mtu akabeba kiti ampige mwalimu. Sasa katika kumpiga kiti kile, kiti cha chuma, kuna kocha wa makipa anaitwa Godiad Misweko, akaenda kukizuia hivi, kikapiga chini ya jicho, amepasuka chini ya jicho. Sasa vurugu zikawa kubwa, mwalimu akapora simu yake, wakachukua na mewani yake, imepotea mpaka sasa haijapatikana, mewani yake ya kusomea kaondoka, na vurugu zikawa kubwa, na wale vijana waliokuwa bado wako nje wakalazimika kuingia, wakaingia kupitia huo mlango. Robert huyu ambaye anajiita ni makamu mwenyekiti, akiwa yeye ndiye anasimamia vurugu hizi, yeye ndiye chanzo. Kama timu imeingilia mlango ambao sio, taratibu zinajulikana Sasa kwa nini mwende ninyi timu pinzani kuwafanyia vurugu, fujo kubwa kiasi kile?
Hili linaashiria nini Masau Bwire, sasa kwa haya ambayo yanatokea, na ukiona sasa hivi watu wanapambana kuona ligi yetu inasonga mbele?
Anachokitafuta Robert Pengine anataka aonekane kwamba timu yake inafanya vizuri, inashinda, na yeye aendelee kuheshimika kwamba anawezesha timu ipate ushindi. Kwa hiyo anatumia mbinu ambazo si za mpira, anatumia mbinu za kuwatoa mchezoni timu nyingine pinzani, hasa zile wanazojua kwamba hizi timu zitatusumbua, zina uwezo kuliko sisi. Kama sikosei, Lipuli kuna wachezaji waliwekwa ndani pale, na wanapokuwa wameyafanya hayo wanakimbia kuongea maneno tofauti na ukweli ulivyo. Anasema mimi sikuwepo uwanjani, mimi siku moja kabla nimeanza kutafutwa, wanamtafuta Masau Bwire, wananitafuta kwa lipi? Kwa hiyo nikajiongeza, nikajua hapa usipokuwa makini unaweza ukapoteza uhai, kwa sababu hawa watu wamedhamiria pengine ndio staili yao ya kupata ushindi, ya kupata matokeo. Kwa hiyo mimi pia nikatafuta namna ya kuingia yani nilisema nimekuja Moshi kuangalia mpira, mpira nitauangalia, siwezi kuacha kuingia uwanjani, isipokuwa nitaingia uwanjani kwa njia ninazozijua mimi. Kwa hiyo wakati lile gari linaingia, mimi wala sikuhangaika, mimi pamoja na katibu wangu. Na mimi siamini kama viongozi wa jeshi la polisi wanajua haya yanayofanyika. Kama viongozi wa jeshi la polisi wamewatuma kina Robert kufanya hayo wanayoyafanya ya ajabu, sina hakika katika hilo na siamini katika hilo.
Sawa, huyo ni Masau Bwire akizungumza kile ambacho wao wanasema ama yeye anasema walikutana nacho, na yeye anasema Moshi alikuwepo kama kawaida, baada ya kutafutwa sana akawa amejificha, lakini alikuwepo uwanjani kwa mujibu wa